Agnes Seleman maarufu kama AGGY BABY amezungumza kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram wakati akifanya mazungumzo au mahojiano na Karima Story, na amempa madongo Kajala Frida Masanja akimtaja kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wameonekana kuwa wakivaa nguo za mtumba zaidi, na yeye anakubaliana na kauli ya Mwijaku kwamba Kajala nowadays ameonekana kuvaa nguo za mitumba zaidi, na hata kama akiwa kwenye gym session yake amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanavaa nguo za mitumba kwa namna moja ama nyingine. So kitendo ambacho kinaonekana kama kushusha hadhi ya ule ukubwa wake na namna ambavyo maisha yake yamekuwa zaidi. AGGY BABY anasema kwamba kitendo cha Kajala kuvaa nguo za mitumba ambazo sometimes huwa zimekuwa kama zinaonekana zimechanika na zingine ambazo anashona zinaonekana kuwa sio kitu kizuri, kwa sababu kinashusha hadhi ya yeye kama msanii mkubwa wa Bongo Movie kwa muktadha wa kile ambacho amekizungumza AGGY BABY au Agnes Suleiman. Huyu ni msanii, mfanyabiashara, lakini pia balozi na ni miongoni mwa wadau wakubwa pia ambao wanawika sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hii kauli imemuibua Kajala Frida Masanja na kuja kumjibu AGGY BABY au Aggy Mapesa kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, akionekana kwanza kudondosha matusi makubwa zaidi baada ya chapisho. Yes, Kajala baada ya kuiona hiyo videos ikisambaa ikimwonyesha AGGY BABY akionekana kumkashifu kutokana na kumtaja kuvaa nguo za mitumba na yeye akikubaliana na kauli ya Mwijaku, amedondoka kwenye comment section na kuandika ujumbe ambao unatafsirika ni kama matusi hivi kwenda kwa Aggy Baby au Agnes Suleiman. Kajala anaandika anasema, huyu Maku embu akaye atulie, nguo zangu za gym mbili tu ndio nguo zake za mwaka mzima, kila saa Kajala, Kajala, Kajala. By the way, huu ni ujumbe ambao ameuchapisha kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Bongo Trending, ambako hiyo video ilichapishwa, then Kajala akaiona na ikawa imeenda viral sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa vita imekuwa kubwa sana kati ya Aggy pamoja na Kajala. So baada ya Kajala au Aggy kuweza kuzungumza na Kajala, akaja akadondosha comment yake, vita imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So Kajala kuishia hapo kuandika tu kwa maana ya comment kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Bongo Trending, ameenda kwenye Insta story yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na akaandika ujumbe kwamba hebu ngoja kwanza tuulizane kidogo, usiponisema mimi vibaya au kusema nimezeeka, hamuendi mjini au mnachekesha sana? Yes, I'm too old but more better than you bitches. Kajala kama anazidi kushusha nyundo hivi kwenda kwa AGGY BABY, kwa mujibu wa chapisho ambalo amelichapisha. So Kajala bado anaendelea kushusha nyundo kwa Aggy, na Aggy amekuwa akimwongelea Kajala mara nyingi, ila Kajala of course hakuwahi kumjibu. So leo ameamua kumtolea uvivu kutokana na sehemu ya machapisho ambayo yamekuwa yakizungumzwa katika mtandao wa kijamii. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuzungumzwa sana. So baada ya ujumbe huo, in fact ambao Kajala ameuchapisha, Aggy hakuishia hapo. Amekwenda kwenye Insta story yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na akaandika ujumbe anasema, muombe Mungu akupe akili, sio mwili wa kujiuza ili uishi. Tena mshukuru Konde Boy kwa kukusitiri, yani ulikuwa umeisha soko mjini, shukuru Jim. Anasema ndio imekurudisha mjini ili hizo nguo za mitumba zikutoshe mbwa wewe. Yes, ulikuwa ni ujumbe wa AGGY BABY underscore kwenye Instagram, kwenye Insta story yake, ujumbe ambao ameuchapisha na kama umemwibua hivi katika muktadha wa majibizano ambayo anazungumzwa kwenye mtandao wa kijamii. Sasa Paula Kajala Masanja ni miongoni mwa watu ambao wameingilia ugomvi wa mama yake pamoja na Aggy baada ya Aggy kuweza kumzungumzia hivyo mama yake Paula kwa maana ya Kajala Frida Masanja. Aggy bana amekwenda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram in fact na kuweza kuchapisha taarifa hiyo. So Paula Kajala ameandika kwenye Insta story yake, ukute kelele nyingi hata passport kwa maana ya hati ya kusafiria hakana maskini, then akaweka emoji za kuchekelea na Baadaye akamtag Kajala Frida Masanja. Huu ni uthibitisho rasmi kwamba Paula naye ameamua kuingilia ugomvi wa mama yake na kuonekana kumshushia kichambo hivi kwa maana ya Aggy Baby ambaye amesikika na kutazamika pia kumtaja kwamba mama yake kwa maana ya Kajala ni mtu ambaye anatumia nguo za mitumba na hata hizo nguo ambazo anazitumia ni kama zinaonekana kidogo kutompa hadhi kwenye kiwango kikubwa zaidi, so na zinashusha pia hadhi yake kwa mujibu wa Aggy Baby ambaye ameweza kushare hizo comment na vitu hivyo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa miongoni mwa watu ambao wameonekana kuchukizwa pia na tukio la Aggy kuweza kumine Kajala na kumshushia kichambo kwa maana ya kumuita mtu ambaye hana nguo and stuff ni Niffer. By the way, Niffer ameandika pia ujumbe na hili jumba bovu pia linazidi kumwangukia Agnes baada ya kauli yake juu ya Kajala. Niffer naye ameonyesha kuchukizwa zaidi na sehemu ya ujumbe ambao ameuchapisha Aggy Baby. Niffer anasema, ila sisi wanawake wa Kitanzania baadhi yetu tuna tabia mbaya sana. Jamani, sijui huwa tuna tabia gani yani. Yaani tuna tabia mbaya sana yani, kudhalilishana sisi kwa sisi. Hivi huyu ndo itokea amepata tatizo kubwa hata la kiafya, alafu akategemea msaada wa Tanzania. Anahisi wito wa kusaidiwa utakuwa mzuri na ana mpango wa kuolewa kweli huyu, na akategemea mwanamume amuheshimu na ana watoto au mpango wa kuzaa watoto wake wakiwa billiards, hivi atajisikiaje? Kuna haja gani ya kumuongelea mwanamke mwenzio hivyo? Anasema kwa watu, Lord have mercy. Yani wanawake wa Kitanzania baadhi yetu sijui tu tuna nini yani. So ameandika hivyo kwenye timeline yake kwenye Instagram, lakini kama haitoshi pia kuonyesha kwamba amechukizwa, ameandika ujumbe mrefu sana kwenye Insta story yake. Anasema Niffer anaandika anasema kwamba yani natamani mimi ningekuwa nimesomea mambo ya uongozi alafu nikapewa kitengo cha mambo ya mitandaoni hayo. Yani mfano anasema kusimamia makosa ya mtandao. I swear watu wengi mno wangesha nyooka yani. Yani kuna wanawake hawana stara wala haiba ya kike kabisa. Anasema mmezaliwa wapi nyie? Hamna wazazi au ndio nyie mkishindikana mkaambiwa dunia itawafunza? Yani mtu unakuta anakaa kumsema vibaya mtu tena kwenye vyombo vya habari bila woz kabisa, sababu yani anajua hatofanywa lolote. Unamchambua mwanamke mwenzio kama umemzaa au unampa pesa ya matumizi just for a male. Lo, wanawake la. Kuna mdada nimeona anamwongelea mtu kwa Bongo Trending habari mpaka anajiuliza da, all this for what, clouds low. Ameandika Niffer Baby kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, akionekana kuchukizwa pia na kitendo cha Aggy Baby kuweza kumzungumzia vibaya Kajala Frida wa Masanja katika sehemu ya tag ambayo inazungumzwa. So vita imekuwa ni kubwa sana na Kajala, Paula pamoja na Niffer wameungana kwa pamoja kwa ajili ya kumshambulia Aggy Baby Agnes Seleman, kama ambavyo imeonekana hii taarifa kwenda viral zaidi. Unazungumziaje hiki ambacho amekizungumza Agnes Kajala?